Sasa Kusaga, ukitoka hapa ukienda kule redio uniwekee huo wimbo. Umeweka wimbo. Mimi nikiwapigia simu kwa redio hamchukui, mnachukua ya wengine. Natamani hata niwashukuru huko, mnafanya kazi nzuri. Nilikuwa nimewabebea zawadi, sijui imebaki wapi. Hata sasa hamuoni namba yangu, hamuoni namba yangu, mnaona tu inawaka hivi. Ukifika usiku tu uweke hiyo. Huyo ndio mtu aliyekufa, nikasikia nusu yangu iliyobaki wakati Angela Chibalonza alikufa, hiyo nusu yangu nikabaki yatima dunia hii. Waimbaji wangu walionifanya wanaimba, namwambia Mungu, hata huko duniani subiri kidogo tukae hapa. Yaani mtu anaimba unaambia Mungu, wacha tufanye kazi kwanza, tutakuja uzee. Angela alipoenda nusu yangu nyingine hivi. Sasa huyo, sasa ukiweka hizo, unajua Tanzania imebarikiwa, na mungejua jinsi ardhi yenu inazaa watoto wazuri, mungetunza. Tanzania umebarikiwa, unazaa watoto wazuri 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 wazuri. Wale wa Yesu ni wazuri. Sisi sikudanganyi, sisi tukizaa ni bahati tu. Akitoka mwingine kama Ezekiel tu ni bahati. Si unaona vile tunatupiana mawe? Hata mtu apone kansa utatupiwa mawe mengine. Lakini Tanzania mnazaa, yani mtu anainuka akiimba, unafikiria kwani huyu mtu amekula breakfast mbinguni akaingia mchana huu? Tunzeni hiyo ardhi, hakikisheni hakuna mtu anachezea ile bendera, na musiige mtu ambaye hamjui desturi zake. Tanzania inapendeza ikiwa hivyo tu. Mungu anajua kwa nini aliifanya nchi kubwa zaidi East Africa, lakini iko na amani zaidi. Hiyo ndio kitu nawalilia, tunzeni hiyo ardhi, na wale ambao wanakuja nyuma wafundishwe pale ambapo mwalimu alituacha na yale maadili aliyoweka. Najua mimi naonanga watu wanasema nataka kwenda Amerika kama wengine, nataka kwenda Europe. Nimeenda huko. Ukitaka kuwa depressed nenda huko, lakini ukitaka maisha unaishi very healthy life, ishi hapa na Mungu abariki kazi ya mikono yako. Nishasafiri huko na nikarudi. Mwanangu anasoma huko, hata tushaelewana, anamaliza masomo anakuja ajenge nchi yake, na akiwa na ufahamu zaidi ajenge East Africa, na akiwa na ufahamu zaidi ajenge Afrika. Mimi sitamani kuacha Afrika kuenda kuwa mtumwa wa watu wengine, sitamani. Tutunze. Unajua hakuna mahali hakuna udhaifu, hakuna. Lakini wale wengine hufunika uchi wao, huwezi ona, wako na udhaifu mwingi sana. Lakini sisi tulidanganywa kumbe kwamba kule ni kuzuri. Twaujivua nguo, twatukana wazazi wetu, yaani mpaka kizazi cha leo ukimtajia mtu yeye ni kizazi cha leo anakuogopa tu. Lakini kwa nini iende hiyo barabara? Mimi natamani katika hizi vurugu vyote taifa moja iinuke na watoto wake wanaoheshimu wazazi wao, na wanasema tutalinda bendera na nchi yetu. Sababu ushujaa sio kutukana viongozi na kutukana wazazi, huo sio ushujaa. Mimi pia nimetendewanga mabaya na nchi yangu, si hata wewe ushaiona iko huko kwa mtandao. Lakini hata yule kiongozi aliponiambia Ezekiel, hapa tumekosea, si kuja huku kutangaza oh, aliniambia amenikosea. Heshimu kiongozi. Si ni kweli watu wa Mungu? Heshimu kiongozi. Kuongoza nchi ni ngumu ndugu yangu. Mimi naongoza hawa wachache. Kuongoza nchi ni ngumu sana. Kila mmoja ako na akili zake, lakini ukipata yule ambaye anaweka pamoja ni sawa.
Ninaomba sana, hata nchi yangu naililia, si kwamba ni Tanzania tu, naililia nchi yangu. Nikwambie kitu, Uganda miaka kama 30 iliyopita ilikuwa nyuma East Africa tena na 30 years. Huyu mzee amekaa uongozini miaka mingi, si ndio? Si ni kweli? Lakini Uganda imepiga hatua sana. Hiyo hiyo Uganda hiyo, hata kama amekaa miaka mingi, wakati wa kutamani atoke, tutumie civilized way, tukae kama wasomi waliosomeshwa na huyu mzee, sababu ametengeneza uchumi wa Uganda, elimu ya Uganda, barabara ya Uganda, banking system. Huo ubaya wake. Leo hii wale tunaopiga kelele kwamba hafai, tumesoma kwa education system ambayo ametengeneza yeye, si ni kweli? Shukrani tumepoteza, tunamtukana huyu mzee hafai. Hata kama amekaa miaka, kuna njia ya hekima ya kuongelesha babako. Hivyo hivyo tukija Kenya, Kenya tuko na kelele nyingi nyingi tu, lakini ukiangalia hata wale tunawapigia kelele pia wako na msaada, kuna kitu wamefanya. Na tukiingia matusi na vita na vurumai, tunaharibu mataifa yetu. Our next generation, tutaambia watoto wetu nini? Na wametuona tukitukana viongozi. Sisi tutakapokuwa viongozi, si watatupiga? Kwa hivyo tujaribu kuwa civilized generation, si ni sawa? Naomba nifumuke kidogo. Matusi niliyoona watu wanatukana nayo mama, ile imevuka mpaka. Na matusi ambayo niliona watu wakitukana nao Rais Ruto, nayo imevuka mpaka. Na matusi ambao watu wanatukana nao Museveni imevuka mpaka. Tusitukane hawa ili ndio tuingie, sababu tukiingia tutatukanwa sisi. Maana ukiona babako ni mlevi, si wewe uende ununue mitungi. Kwa hivyo tujaribu kuinuka kuwa kizazi kingine ambacho kiko na ukomavu, kinajua njia ya kuongelesha wazazi, njia ya kuepuka umwagikaji wa damu. Tuko wengi, kizazi hichi tuko wengi. Hata mkiamua kama mtaki mwingine mnataka kwenda kupiga kura, mko wengi. Hata kama mtu anaiba, ataiba zote, hawezi. Lakini kama juzi, si Kenya ilikuwa inapiga kura hii by election, inasemekana vijana wako piga kura, ni wazee ndio wamepiga kura, na vijana tulikuwa barabarani. So tutumie civilized manner. Angalia wazee wameenda wakachagua wale wanataka, vijana tumekuja kwa TikTok, hatutaki huyo, ni uwizi. Sasa let us be civilized. Vile tumesoma kuliko hawa wazee, tuwaonyeshe tumeenda shule, si ndio msichana wangu? Wazazi, hiyo barabara ni nzuri. Hata kama msipoitika, kuna mtu amesaidika kwa hiyo kamera hiyo. Kwa haraka.
Bwana asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena kanisa.